Nimeona mtu anakuja hapa anaongea. Na yeye kwanza hajawahi pigia Raila kura. Yeye ni mtu wa UDA kutoka kitambo. Anaitwa Wekesa, sijui anaitwa nani. Yeye ni UDA. Alikuwa anauza Ruto hapo. Leo hii anataka kujua important ya ODM aje na wewe hajai tumkisa kura hapo ndani. Ukiona watu wanapigania kwa nyumba yao, wewe pia tengeneza nyumba yako, juu hata kwa UDA kuna kelele. Sisi kama watu wa ODM tukiongea, wacha tu tuongee juu sisi tunajua mahali tumefinywa nayo.
Swali.
Swali gani?
Order, order. Order. Order, order, order.
Na uliza swali.
Mr. Speaker, member wa Fula amesema amesikia watu wengine wakipiga kelele na wajaipigia ODM kura.
Kujibu ruthless.
Ni mimi Wekesa nilisema. Mimi Wekesa nilipigia ODM 2017 Raila Amolo Odinga.
2017 kwa atu.
Haya, mimi Wekesa, ngoja,
Order, order.
Raila alianguka.
wacha kelele.
Bana, hebu kaa chini.
Haya, mimi Wekesa UDA ichagua 2017. Sasa ukianza kusema mimi mtu wa UDA, nimekuwa UDA miaka ngapi ndugu?
Sasa anasifu UDA na bana,
Sasa wacha ni mjibu Mo.
Niulize
anasifu UDA na bana amebaki watu wa kampuni.
Wacha ni mjibu.
hii kiatu ni kampuni inafanya.
Unaona?
Wewe
Order, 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 order.
For example, Mr.
Hawezi toka nayo nje Nairobi.
Speaker, huyu jamaa anajibu tuna example. Ule bibi amekushika ndiye bibi yako. Kweli basi kweli. Ule unakaa naye anaweza kuepa kama yeye ni mgonjwa. Wewe jamaa, yeye aliona ODM ni ngumu. Alipiga kwa alionja tu mara 1 2017, akaona yeye vumilia, akatoroka. Sasa wewe si member. Wewe ulitoroka. Wacha tuangalie hapa sisi ndiye member. Wewe you are not one out. Usiwahi kuja hapa kuongea watu wa ODM mbele ya media. Hiyo ni
Nitaongea.
Order, order, order.
dhambi ya kwanza. Nikiproceed nasema hivi about Babu Owino. Nimesikia mtu anakuja hapa anasema ati wewe wacha kuwa ekla bwana.
Speaker. Omoshi is Omoshi. Omoshi is my Omoshi
Moshi nini mbaya?
Nilisikia mtu akisema ati Babu
Nimepigwa.
Owino akitoka ODM atafeli. Kwani Raila Amolo Odinga? Bwana umejua tukae, wacha tuanike tu vitu wazi ndio Wakenya wajue. Ende uangalia Raila akianza politiki yake. Akitoka Russia anakuja hapa. Akiingia kwa rali ya baba yake, alibebwa na youth. Akiingia pale, aliingia by force. Leo hii unataka kusema Babu Owino, watu wakisema Homa Bay yaongee, ati Babu Owino alifanya vibaya, ati Babu Owino alilipa watu. Kwani Raila ile wakati alitoka Russia alilipa wa vijana?
Ile ilikuwa baba yake.
Ndiye nasema babu watu unaita Raila baba. Mbona unaita hata babu Raila ni baba yake ya kipolitiki, kule mtu kweli. Watu wanasema history do what? Repeat what it says. Hata saa hii ita repeat. Unaona vilianza kurepeat Homa Bay. Ita repeat upende usipende, ukipenda umesa wembe.
Hey, hawa.
Ita repeat. Juu kuna wengine hadi wanataka tu babu akae tu hivi.
Oe, si umepewa time ukaongea bwana.
Babu akae tu. Kwani lazima tumwambie watu kweli.
Nyamaza.
Lazima tumwambie hapo kweli.
Mwambie songa songa.
Nikiproceed alafu mtu akuje. Ukiangalia 97 Oginga akakufa 1984. Ba Oginga alikuwa anataka kuachia Raila party. Akina Eugene Wamalwa nini? Kijana Wamalwa walikuwa active akina James Orengo. Raila akapiga hesabu akasema no. Hii party naenda naye. Waligawa Ford Kenya. Ukweli mimi kweli. Tukakuwa na Ford ya asili. Leo hii babu hajaanza hata kuform party, mtu anatoka kwa nyumba yake anakuja hapa anasema ati babu ni muhindi hawezi enda. Wewe unajua baba yako aje?
Hey, hawa.
Kwa hiyo lazima babu akue black ndio ujue babu ni Jaluo.
Hey, hawa.
Saa hii tunaangalia development, hatuangalii mambo ya kala, hatuangalii mambo ya ukabila. Wewe unapinga babu hapa na mtoto yake anasoma na basari yake. Fomu ulipewa akajaza tena, alichukua fomu ngapi? Mbili. Na mmoja alichukua fomu moja. Party ya ODM imeweza kupea fomu.
Moja kauza.
Lazima tumwambie watu kweli. Mtu anatoka toki Nyanza, anatoka Western.
Order, order, bwana. Bwana mmoja hapo kelele.
Mtu anatoka Western anatoka Nyanza, anataka tuchagulie Kingpin. This time round hakuna kama wataki babu. Na bado tuna repeat, kama hutaki babu na uko hapa Eastern Embakasi, baba ama uende Central Embakasi.
Hey, hawa.
Hiyo hata kura yako unasema hiyo.
Hata Moses, nimesikia mtu anasema ati Kalonzo hawezi kuwa president. Ati Kalonzo ni muoga. Kalonzo ni soft. Ukisoma Biblia, Moses alikuwa soft. Kweli ama si kweli? Bebani Mungu anamwambia aje, utatoa Waisraeli kwa mkono ya Farao. Alikataa, akasema huwezi ongea. Kwani sisi hata Raila tulikuwa unajua alikataa kuwa president. Mtu tulikuwa najua tulikuwa naye nyuma yake ni Babu Owino. Kama hutaki Babu, enda wewe enda utafute kingpin yako huko nyumbani. Wajaluo Nairobi wanapanga Wajaluo nyumbani. Mr. Speaker, unajua hiyo? You don't know.
Comment, bwana Spika.
Nikimalizia na maliza hivi. Mambo ya AU. Bwana, hiyo mambo ya AU, Raila Amolo Odinga, wewe ni baba. Na vitu umefanya ni mingi sana. Na nilisema bwana, umejua mtihani unaona hata mapema kama you are not good in initial government. Ikikuja machozi inaanza kutoka juu, watasema describe the political organization of Bantu. Na wewe unajua ya kusa itaandika nini? Hujui. Ndiye nakuja nasema hivi. Baba Raila Amolo Odinga is not serious with you. Unajua hiyo bila speaker.
Ako serious.
Raila yuko serious. Unajua reason why yuko serious? Nasema hivi, Raila alisema anataka 77 what? Milioni afanye nini? Campaign. Na hiyo ni kupiga tu campaign. Umejaa hajalala, hajakula. Nasikia hapo? Raila atamwambia Ruto aje. Raila ameshajua Ruto ni weak. Anashajua Ruto ni weak. Sasa wewe piga tu kelele hapa. Hadi Ruto mpaka 2027, Ruto mpaka 30. Wewe mwenyewe unakuja unasema hapa ati baba ya mtu angeshika shamba. Wewe mwenyewe tuko na wewe hapa. Baba yake alishika shamba. Baba yake hakushika shamba. Wewe unasema baba yetu angeshika.
Ndio naona mimi sipingani na Raila.
Usione Mr. Speaker. Hao watu wasichukue advantage ya hizi vitu kitabu. Si lazima, kwani lazima unapeleka mtoto yako shuleni apate kazi?
Songa.
Mama shamba imekuuma sana.
Imeniuma juu ule jamaa anasema kitu kitabu. Wewe uko na shamba unaniuliza swali kama hiyo.
Mama shamba imekuuma sana.